Kwenye gari yangu kwamba nyimbo nyingi sana kwenye gari yangu mimi namsikiza Harmonize. Kwa hiyo hata yeye alivyonipigia simu bana hivi na nikamwambia wewe kokotoa tu endelea na maisha. Sawa. Kwa hiyo hata wewe ukipenda kazi mzuri ya legend wa nyuma, hata Inspector Haruni au sababu na kina Juma Nature, hakuna kulala, ukachukua kipande kidogo kwenye nyimbo yako ukapiga ukasema hakuna kulala, ina make sense, iko sawa tu, kwa sababu unamkubali, una appreciate ngoma za mablaza za kitambo. Kwa alichokifanya Harmonize kwenye ile ngoma kwangu mimi siwezi kupinga. Sawa bana. Maana yake anaendelea ku appreciate kazi za mablaza zilizopita. Kitu kama hicho. Kwa hiyo sijaona tofauti wa aina yoyote. Ngoma imetembea, mama yangu ni kipande kidogo tu ambacho maana hebu nichukue kipande cha Blow ne nimtrendishe kidogo, au na yeye ajulikane kwamba yupo kwenye ulimwengu wa Harmonize. Vitu kama hivyo. Na sijaona kama kuna utofauti wa aina yoyote. Diamond kila siku sana swap nyimbo za Nigeria au nyinyi mjui waandishi. Si mnaelewa kila siku. Mbona mzungumze? Ila Harmonize akifanya kitu, Harmonize amefanya hivi na hivi na hivi. Lakini sikosei kwa sababu Harmonize sasa hivi ndo giant, sasa hivi Harmonize ndo upepo, sasa hivi Harmonize ndo kama maji. Chochote tutachokizungumza Harmonize lazima mtaje. Iwe msanii, iwe chawa, iwe nani, iwe nani, bila kumgusa Harmonize bado hujapata content sehemu yote. Yanga wenyewe wamemfuata Harmonize na Tabu Ley Raha kwa sababu ya content. Albamu Vitu Bongo. Umeelewa sijui? Sasa kama kuna mtu anakuja kukuambia bana kuna hivi na hivi na hivi na hivi, tatizo la kuna nyinyi waandishi mnapenda sana kupotoshana akili, amfuatilie vitu kwa deep. Unaweza kuona kitu mtu kaposti ukapitia juu kwa juu. Mtu akiposti fuatilie kitu kimetoka kwenye page gani. Sawa bana. Sasa nyinyi mkiona page za udaku udaku hapo zimekaa za kutukana tukana watu, watu wameposti vitu vya kipumbavu na nyinyi mna share. Haiji kwenye muziki na hamwezi kuwa, yani hamwezi kuwa na idea mzuri kwenye uandishi hata siku moja. Kama mnaanza kumfuatilia tu Harmonize, Diamond, Alikiba, wewe una page hata za Nigeria? Una page za Marekani? Una page za Asia duniani? Una. Kwa hiyo mwisho wa siku utaishia tu Shilole kafanya hivi, huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi, lakini habari ya mjini sasa hivi ni Harmonize. Harmonize ndio giant wa muziki wa Afrika au giant wa muziki Afrika Mashariki na Kati hadi kibongo bongo. Sawa. Sasa kama atatokea mpuuzi mmoja wa kuja kumshindanisha Harmonize na hayo makaswenda wengine, hiyo haija akilini. Kwa sababu ukiangalia Harmonize toka achukue tuzo tatu. Sawa. Wewe upande wa pili kuna mtu ana trend. Baba Levo alisema hizi tuzo haziwezi kufanya kitu chochote. Watu wamepiga parade uwanja pale pale wa Nyerere mpaka Konde Village. Tena watu wamefumuka kweli kweli. Sawa, watu wametoka uwanja wa Mwalimu Nyerere mpaka Konde Village zaidi ya masaa 6 7. Watu wanapita sehemu tofauti tofauti. Baba Levo sijui pua yake aliweka wapi. Alivyosema hataweza kupokewa na mtu yeyote. Bado watu wakaenda kukesha Konde Gate. Wamekula bata, wameenjoy. Sawa bana. Haijatulia albamu. Umeelewa? Haijatulia Tabu Ley huyo na Yanga hiyo Jumamosi. Haijatulia mwezi wa 12 kuna albamu nyingine. Wao umeshaona chafuna na trend. Huyo Baba Levo ndo amekaa kwa na bwana Harmonize anachafua hali ya hewa. Ndio leo kawaita waandishi uchwala huko anaongea nao nyumbani kwake. Anatukana tu. Albamu mbovu, albamu nini? Albamu nini? Albamu nini? Anaona bosi wake atendi. Bosi wake sijui kwa wapi, sijui anamvesha mtu pete. Pete anaveshwa gizani ndugu yangu. Pete anaveshwa Mlimani City. Kama unataka kumvesha pete Zuchu, mlete Mlimani City mbele ya waandishi tunaona. Lakini yuko wewe na yule dada. Pi wapi? Yeye nilisapotiwa mwanzo mwisho.
Huwezi jua makubaliano yao.
Sasa mnasupport nyimbo mmekopi. Mwisho wa siku akapigwa fine. Sapo gani mwanangu namba yake? Naweza nikampigia. Anafuta audio, anafuta video. Yaani anacheza sharubu tu, anafuta video, anafuta audio. Ngoma mimba Diamond, ngoma mimba Jux na Diamond, anayefuta iko Kongo. Naombeni hela zangu. Maana urudisha, anafuta, anarudisha. Wamenyonywa milioni 300. Mimi sapo gani mwanangu? Namba yake nayo naongea naye hapa.
Milioni
Milioni 300, awamu ya kwanza 150, awamu ya pili 150, 150 toka 150 audio. Wakaita ujinga akafuta tena. Video akafuta ndo akamaliziwa. Sasa unaacha kusapoti kazi ya mdogo wako ya mwanao uliomsainisha upate hela, unaenda kusapoti kazi za watu afu mmekopi. Hii Sele hii ngoma hii hapa angeisimamia Mwambino hii ngoma ingeenda mbali. Lakini Sele mwisho wa siku Mbosso amejitahidi mwenyewe tu kubuni ubunifu kwenye mashow yao yale matamasha yao, maana anaingia na kanga, anaingia na sigara, maana sijui gari, sijui kuku, sijui nini. Anajitafuta ni kupitia ile ngoma. Lakini Mwambino amekaa kimya tu. Anaogopa atamzalisha Harmonize wa pili. Leo kubwa
anaogopa?
atamzalisha Harmonize wa pili. Ile albamu ya Mbosso ni bonge la albamu. Ilitembea kabisa ikavunja rekodi Afrika Mashariki na Kati. Ilikuwa inachuana na Made for Us ya Harmonize.
Watu wanaambia kati ya albamu ile ya Mbosso na ya Harmonize ipi kali?
Ya Harmonize.
Na wewe umesemaje kuhusiana na albamu ya Mbosso?
Kweli mwandishi wa mchongo. Umeniuliza swali. Nimekuambia hivi, kama Diamond angekuwa mtu wa kumsupport, angemsupport Mbosso kwenye Sele. Kwa sababu gani? Mbosso alivyotoa albamu yake ya mwisho, si ndio bana? Alijikuta anashare pamoja na Harmonize.
Unasoma sijui. Kwa hiyo maana yake Diamond kama angepush kidogo tu ile ngoma ile pale, basi Mbosso ibidi msanii mkubwa kimataifa sasa hivi. Hata Kenya anaenda kupiga show peke yake. Sawa. Lakini kitendo cha kumwacha Mbosso peke yake kwenye ile albamu asingeweza kupita, na ndio maana Mbosso mpaka sasa hivi bado yuko chini. Lakini ile albamu Mbosso alijotea, alikolala alilala kweli. Umeelewa sijui? Ile albamu ilienda. Lakini baadaye promo ikapungua, sawa bana. Ikabidi imepitwa na upepo kisulisuli na Made for Us ya Harmonize. Lakini kama Diamond angekuwa serious na ile albamu ya Mbosso, ile albamu nzuri sana. Mimi sikufichi. Mimi na albamu ya Mbosso nasikiliza.
Tumeona mchezaji mkubwa wa Ulaya pamoja na mchezaji ambaye ametoka Man United Jesse Lingard wakicheza, Jesse Lingard akicheza show ya Diamond, lakini pia kuna mchezaji wa Ulaya akicheza Single Again. Aliandika katika Insta story yake kwamba aulizwe swali lolote, akaulizwa nyimbo gani ambayo unaikubali, akasema Single Again yake Harmonize. Pengine mziki wetu sasa hivi, MANAGER DING'ANO, unauonaje kutoka tulipoanzia na tunapoelekea?
Harmonize ameukuza mziki wa Bongo Flava. Akijua hapa atakufanya hiki, anafumua hichi. Hapa anafumua hichi. Ndicho ambacho Mwambino anachochoka hicho. Harmonize anamjua vizuri Mwambino. Anamjua vizuri kabisa. Anamkaanga hivi, anamgeuza, anamkaanga hivi, anamgeuza, anaongea kitu. Ndio maana Diamond kila place, kila concert yake anaongea, kila kitu cha waandishi anamzungumzia Harmonize kwa mazuri. Umeshaona anamzungumzia Harmonize kwa mabaya? Hawezi, anajua nikimzungumzia kwa mabaya misho yangu haiendi. Kwa hiyo nikimzungumzia kwa mazuri anapata content, anapata upepo. Umenisoma? Lakini umeshamwona Harmonize ana jambo lake anamtaja Domo. Yaani Harmonize ana jambo lake Marekani na kupiga show. Ana place hapo, waandishi wote mnamuuliza. Umemwona anamtaja Diamond? Umeona anamtaja Baba Levo? Hamtaji mtu yoyote. Jambo lake alienda Kigoma, hajamtaja Diamond, hajamtaja Baba Levo. Kapokelewa zaidi ya Diamond kule kama mfalme, kapiga show kama mfalme na kaondoka. Yeye kaenda Mtwara, kimemtokea nini? Baba, chukua hichi. Upepo ukikataa umekataa. Sawa? Upepo ukivuma umevuma. Yaani sasa maji ya bahari, maji yakitoka yametoka jomba, usiingie baharini. Yanarudi muda wowote. Sawa? Bosi wenu, anko wenu ambaye mpaka leo mnajaribu kumtrendisha lakini hanyanyuki na anawaangusha kweli. Nyinyi mnajitahidi sana kumbeba. Hana nyimbo. Wewe leo hii kwa mfano nikuuliza wewe unaenda Wasafi. Sio mimi tu, mtafute mtu yoyote yule. Alafu Diamond kafanya kitu gani mwezi huu au mwaka huu au kutoka mwaka jana? Kama utaondoka na viewers hata wawili, utanikata kidole. Hana content. Kapoa. Nenda kwa Makonde.
Nitakukata?
Sema Visit Bongo inakuwaje? Ukiposti sasa hivi ndani ya nusu saa angalia, umeondoka na kijiji. Lakini Diamond anamvisha pete sijui nini sijui. Kwanza mashabiki watakuona wewe mwandishi taila, pili muongo.
Okay, tumalizie kwa kuzungumzia issue ya Mr. Tabu Ley pamoja na Harmonize. Tumeona amefika Tanzania na atakuwepo katika siku ya mechi ya Young Africans, lakini kikubwa zaidi kwamba Mr. Tabu Ley ameweza kufika Konde Village kuweza kuandaa ngoma yake pamoja na Harmonize. Ukiwa kama mtu wa karibu Harmonize, una lipi la kuzungumzia kuhusiana na Mr. Tabu Ley na pamoja na collab yao na Harmonize?
Kwanza Mr. Tabu Ley wewe ulikuwa mjui, hata mimi simjui. Na sidhani kama Tanzania kuna mtu alikuwa anamfahamu yule jamaa. Na yule haitwi, yule jamaa haitwi Tabu Ley. Kuna jina lake sijui anaitwa Icon nini sijui nini sijui nini, ile nyimbo inaitwa Tabu Ley.